Hizo fedha bilioni 2.5, bilioni 1.429 ni kwa ajili ya kulipa deni la mkandarasi na shilingi bilioni 1 na milioni 70 ni kukamalizia hizo kazi ikiwemo jengo hili la abiria, vibanda, lakini zikitosha tutamalizia kuweka shedi pamoja na kutengeneza eneo ambalo magari yanaweza kufanya service. Kwa hiyo jengo yote itakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inayoendelea sasa kuanzia siku ya Alhamisi ni timu ambayo iko na mkandarasi mshauri pamoja na wataalamu wa manispaa wanapitia kila eneo kuangalia mapungufu. Baadhi ya mapungufu yalitakiwa yafanywe na mkandarasi na baadhi tutayafanya sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kuanzia wiki ijayo shughuli ya ukamilishaji wa stendi kwa hizo bilioni 1 na milioni 74 zitakamilika. Tumejipa muda wa siku 45 kwamba kufikia tarehe 31 mwezi wa 4 tuwe tumekamilisha hizo shughuli, ili sasa baada ya hapo tutakuwa tumetatua changamoto kubwa. Changamoto nyingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni hilo ambalo limekuwa likisemwa la Mobali, lakini pia na kuangalia jinsi gani ya kusaidia kuendelea kupata huduma zaidi pale kwenye jengo la stendi.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Kamati ya Siasa ya Mkoa tulikwisha toa maazimio kuhusiana na kero ya stendi kwenye mji huu wa Sumbawanga, ikiwa na maana kero ya usafiri kwa ujumla wake, kwa maana ya matumizi bora ya stendi hii na stendi saidizi zilizopo, kwa maana ya stendi ya Isofu na stendi ya Kanondo. Kwa kama kamati ya siasa, sidhani kama wajumbe wamejipanga kuongea maneno mengi zaidi sana. Tumpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea pesa hizo, lakini tuwashukuru ninyi viongozi wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa chini ya mstahiki meya kwa kuendelea kuomba na kuomba ili muweze kufanikisha mradi huu kwa 100%. Ombi langu mimi kwa niaba ya kamati ya siasa ni kwamba tukubali tutoe hizo siku 45 muweze kukamilisha hayo mlioyasema, lakini tuombe mjitahidi sana kwa kutumia mapato ya ndani tujenge vyoo vya muda kwenye maeneo yale ya Isofu na Kanondo, lakini ambatane na shedi walau kwa ajili ya abiria kukaa wakati wa jua. Tunaweza tukazungumzia kwamba mvua inaisha, lakini baada ya mvua kuisha jua litakuwa ni kero pia. Kwa hiyo tuombe.